Mkuu wa taasisi hana mke aoe, alafu anakuletea mtu, lakini mtu aliyekuletea ni mgonjwa. Alafu baada ya hapo unaona huwezi kusonga mbele, unaanza kutibu magonjwa au unakaa peke yako. Hiyo ni mipango ya adui, tunaweza kumfuata kwa jina Yesu tukampasua. Ndio maana sisi tulishasema watu wa hapa Ufufuo na Uzima, vijana wetu mkitaka kuoa, bora uoe wa Ufufuo na Uzima, kwa sababu hawa magonjwa yalishawaacha, mapepo yalishawaacha na mizimu hawana. Tumepiga moto, wamekaa sawa. Sasa hivi ni madude ya mbinguni, yaani ukiingia nalo ndani ni furu kwenda. Huhitaji tena mchungaji akakuwekea mkono kwanza kutoa magonjwa na chacha. Hawa wapo sawa, utawaona wakati wa kuomba. Kama haujaoa chagua wakati anaomba. Ukiona ametulia tu hivi, achana naye, huyo sio wa kwetu. Haleluya. Wa kwetu wana mishemishe, wa kwetu wanajua kwamba shetani anaweza kutuzuia, wa kwetu wanajua kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna mapepo, kuna majini yanaweza kumkamata mtu. Wa kwetu ni maaskari. Kwa hiyo ukioa dada wa hapa, wewe umemaliza yote. Haleluya. Kama ni biashara zitaenda tu, ziwe zinataka au hazitaki zitaenda. Vijana ambao hamjaoa wenyewe, wewe hauna haja ya kuja kwangu kwamba baba, hivi pale kwako nioe nani? Wewe simama tu vizuri, tutakapokuwa tunaomba unapiga moto na huku unaangalia. Unapiga moto na huku unaangalia. Haleluya. Haleluya. Unapiga moto na huku unaangalia. Ukiona amekaa kwenye kiti, achana naye. Huyo sio wa kwetu. Inawezekana amekuja hapa tu ni siku ya leo na ni pepo, kwa sababu Biblia inasema kwamba wana wa Ayubu walipojihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Unamwona mtu kumbe sio mtu.